Kuna dawa hii inatakiwa mwanao akatumie. Hii dawa ndio itakuwa pona zaidi ya hapo nilipomponyesha. Inatakiwa aende kwa huyo mwanamke akampulizie, kisha huyo mwanamke atamfata kokote atakokwenda, na usigeuke nyuma na usisalimiane na mtu yoyote yule mpaka utakapogonga mlango na kufunguliwa. Lakini hata ukimkuta mtu mwingine usimsemeshe mpaka utakapokutana na huyo mwanamke, kisha utampulizia hii dawa. Hii dawa mama, akimpulizia huyo mwanamke, basi huyo mwanamke kwenye uzao wa mume wake hawatamkumbuka. Kwa hiyo huyu ataishi naye.
Itawezekanaje baba wakati huyu tayari ana mke?
Mama, unataka mwanao apone, basi huyu inabidi aishi na wanawake wote. Ukishindwa hivyo, huyu unampoteza.
Nimekuelewa baba.
Mapenzi ni mwiko, nimechezewa, mima nililia, mke wa bosi anataka Ngumbu anatafuta kisasi, Baisa hana huruma. Mwisho wa
Mapenzi si mateso, si machozi. Nilitaka nikufute huzuni yote, lakini dunia imekuwa katili. Upendo wetu umekuwa dhambi.
Sasa nikwambie kitu kimoja mdogo wangu.
Hivi unajua udemu mimi simuelewi kabisa kwenye mazingira yangu.
Chumba gani blaza?
Kipepeo.
Kipe huyu unamjua mimi shemu wangu.
Sio kwamba kaleta noma unajua. Yaani ni kwamba tu katika moja na mbili kwenye engo zangu naona kama akai. Kwa sababu mimi udemu nipo naye kwenye mahusiano ya karibu kabisa, yani ya bibi na bwana, mtu na mtu wake. Lakini mwisho wa siku ni kwamba mimi nikiwa na yule demu na bado namwaza Latifa, kichwa changu kinamwaza Latifa. Yaani Latifa anakuja kwenye akili yangu anatoka, anakuja anatoka. Sasa hii inazilisha wazi dhahiri bahili, kinaga ubaga kwamba mimi bado nampenda nani? Nampenda Latifa. Na kibaya zaidi sasa, yule demu mimi nilikinda hapo nikaponda.
Unajua nini blaza? Mimi labda cha kutaka kukushauri. Mimi ningependa kwamba usikilize moyo wako. Unajua uweze ukapingana na moyo wako, kwa sababu moyo wako ndio kila kitu. Kwamba haiwezekani kwamba moyo unapenda sehemu fulani afu wewe ukataka kwenda sehemu nyingine ama ukaenda sehemu tofauti ambayo moyo unahitaji. Hapo itakuwa ni vitu viwili tofauti. Umeona? Kwa mimi blaza zangu kama kukushauri, wewe usikilize moyo, kwa sababu moyo unahitaji kwamba shemu wangu Tifa kwamba ndio ile jalamba liendelee.
Nilijaribu kupenda kwa dhati, lakini moyo wangu ukageuka shamba. Kilimo cha maumivu, kilimo cha machozi.
Kwamba huko kwingine kwa shemeji yangu Kipe kwamba yeye mwenyewe kwamba unafanya vitu lakini moyo wako nini hauelewi. Sasa yote ya nini blaza zangu? Fanya turudi kwa Tifa. Kwanza Tifa yuko poa sana, unajua shemu wangu yule.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Kibaya ni kwamba dei moja hivi dogo kaja zake maskani nini, dogo lasi hayupo pale nini, katika moja na mbili tukawa tuko zero distance. Tifa akatokea akatukuta pale.
Boss niambie blaza mkubwa. Kwamba mazingira ya kuwa na ile kipepeo akatokea shemeji yangu Tifa.
Sasa hapa ninachotaka nikupangilie mdogo wangu, sikiza nikwambie. Mimi nataka wewe uongee na Tifa. Mimi najua kwa hali aliyoikuta siku ile, sio simu, sio mimi, sio kitu chochote aweza kukifanya kuhusu mimi. Ila nataka wewe umpigie simu afu muombe muonane.
Ah, hiyo nzuri nayo. Na mimi kwa kuwa shemeji yangu Tifa je kunipingaga kwenye masuala yangu ambayo ninamuelekezaga, lazima ataelewa.
Au si? Kwa hebu mpigie.
Ngoja nimcheki. Inaita.
Inaita. Ongea naye. Pangilie.
Halo shem.
Kweli.
Mambo vipi?
Safi, tuniambie.
Safi mzima shemu wangu.
Mimi mzima, sijui wewe.
Ah, mimi niko poa. Sasa shem vipi? Nilikuwa naomba kama itawezekana ama utakuwa na muda tungeonana si jioni mida saa 10 ama saa 11.
Jioni.
Ya.
Maeneo gani?
Kwa Bibi Nyanza. Kwa Bibi Nyanza.
Eh?
Ni kwa Bibi Nyanza pale pale.
Ah, basi sawa, hamna shida.
Ah, basi haina shida shemu wangu.
Mapenzi ni mwiko, nimechezewa, mima nililia, mke wa bosi anataka Ngumbu anatafuta kisasi, Baisa hana huruma. Mwisho wa yote naenda wapi? Upo taratibu.
Haya mama, mimi nikutakia safari njema, na ukifika naomba utupigie simu.
Usijali mwanangu. Asante sana. Nashukuru kwa kukuona na kufahamiana na wewe. Japokuwa sikuwepo wakati mnaoana na mwenzio, lakini nimebarikiwa sana. Mimi naenda. Unajua shughuli zangu zitakuwa zimelala huko. Kila kitu kimeharibika. Kwa hiyo usijali, mimi naondoka, lakini chochote kitakachotokea mwanangu, usisite kunipigia simu. Nijulishe, sawa?
Mama, mimi nimekuelewa, nitakujulisha kila linalotokea.
Sawa mwanangu, mbaki salama.
Sawa, na wewe usafiri salama.
Haya.
Kaka jamani, yaani toka msiba wa mama mkubwa mpaka sasa hivi nyumbani huji jamani, ndio umetususa.
Hapana mdogo wangu, hata sijawasusa. Sema tu majukumu kwa mengi sana hapa mjini. Kwa hiyo nikaonekana kama nimewasahau, lakini no, ila hakuna huwa nawasiliana na mama sana.
Mapenzi si vita, mapenzi si mateso. Oh, lakini tulijikuta.
Sasa salama, mambo poa.
Witness anaitwa Epi.
Karibu, mimi naitwa Witness.
Asante, nimefurahi kufahamu.
Nashukuru pia kufahamu.
Epi, kama alivyokuambia anaitwa Witness. Huyu ni wifi yako. Witness, yule pale ni wifi yako pia.
Ah, kumbe Wizo. Karibu.
Asante.
Basi, acha mimi niwapishe.
Sawa. Basi hakikisha unapika. Na kama nilivyokuambia, sitaki simu za nyumbani kuitaita mara nyingi, chochote niambie mimi.
Sawa kaka.
Haya. Epi, kuna shida?
Chris, nahisi mimi sina bahati ya kuwa karibu na wewe.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Ni kaka yangu. Amesema endapo ataniona na mwanaume yeyote, basi atanifanya kitu kibaya sana. Na sio mimi tu, na wewe pia atakuua.
Hiyo ndio kufanya uogope. Hiyo ndio inakupa wewe wasiwasi.
Chris, unaona hili jambo ni dogo?
Nisikilize Epi. Siku zote mbeba maono hafi. Ni lazima niyatimize maono yangu. Nina mambo ambayo yapo katika kifua changu, ni lazima niyatimize. Hawezi kunua binadamu aina yoyote. Ondoa hofu katika hilo.
Unamaanisha nini?
Usijali, utanielewa taratibu.
Ngumbu anatafuta kisasi, Baisa hana huruma. Mwisho wa yote nenda wapi? Upo taratibu.
Tifa, mambo.
Vipi shemeji?
Safi tu.
Samahani sana kwanza shemeji yangu kwa kukusumbua mpaka kufika hapa na kukuniheshimu vile vile. Nadhani unamuona bla zangu pale alipo. Nisingependa labda niongee mambo mengi ambayo yalotuleta, ila ningependa kuongea kifupi. Bla zangu kusema kweli kajua kwamba cha kwanza alichokosea. Yaani kashakubali kosa kwamba kashakukosea kwa kutosha. Alichukua na kiomba kwamba uongee naye japo kwa dakika 5 tu, kwamba umsikize shida yake anataka kuongea nini.
Unajua Bunyi unachekesha sana. Yaani tena unachekesha. Unajua mimi mpaka kutoka huko nilipotoka nimekuja kusikiliza hapa. Unajua nimekuheshimu sana.
Yeah.
Labda tu nikwambie. Siko tayari kumsikiliza huyo ndugu yako. Kwa mambo ambayo amenifanyia, amenitia aibu, yaani amenivua nguo, alafu leo hii nirudiane naye. Kiukweli siko tayari. Labda tu nikwambie.
Sawa shemeji yangu. Unajua mtu anapolijua kosa lake, kama mtu kashakosea, ni so vibaya kumsikiliza na jinsi kumsikiliza kwamba anataka nini. Umeona? Kwa mimi ningependa shemeji yangu japo kidogo tu. Yaani pale unapomuona pale, uongee naye hata kwa dakika 2 tu, ili umsikize ambacho anachotaka kuongea. Hebu kunjua moyo wako shemeji yangu. Najua kweli umeniheshimu ulipotoka nyumbani mpaka umefika hapa. Ila mimi nakuomba kwa dakika 2 tu japo uongee naye bla zangu.
Bunyi, nimsikilize nini huyo ndugu yako? Ataniambia nini labda? Eh? Ataniambia kipi ya kipi? Kama mabaya mengi tu ameshanifanyia. Tabia mbaya tu mtaani anazo yeye. Alafu leo hii nikamsikilize. Anajipia gani yule ala kuniambia nini? Sasa sikiliza, labda tu nikwambie Bunyi. Wewe sikakutuma na mimi nakutuma. Nenda kamwambie hivi, siko tayari kumsikiliza kwa lolote lile. Na hisi utakuwa umenielewa.
Baby,
Shunu, vyombo tupo umetoka nje we.
nimekaa ndani una kimya. Vipi wateja mbona waje?
Ah. Shunu kweli, yani mimi mwenyewe hapa najiuliza wateja wamekwama wapi? Barafu lipo ndani mpaka linatoka jasho. Sasa mpenzi wangu kweli hapa unavyoniona mpaka kifua kishaanza kuniuma na misuli ya damu ishaanza kunikamata. Na 5,000. Ya, watu watanologa Shunu. Na 5,000. Yaani sasa najiuliza, mbona si kawaida biashara yetu tupozoea, tulichozoea tunachokipata. Ngoja tuvumilie kwa sababu mvua hizi inawezekana na wateja zetu wapo bado kwenye harakati harakati, au tuseme biashara ngumu, umeona? Lakini mimi nachoamini watakuja. Usijali Shunu, kakae ndani.
Basi sawa mpenzi, mimi ngoja kaa nikae ndani hapo. Kama atatokea hata wapunguzo, muingize tu ndani.
Upunguze bei kwa nini Shunu? Hapa hakuna kupunguza bei, yani iko hivi. Kipindi cha mvua kama hichi, mjomba wateja ndo kwenyewe kocho. Kwilika. Mteja wanaume sisi labda tu wewe tezo Shunu, muda mwingi unapokaa na mimi utekuniuliza jinsi jinsia zetu wa kiume tunakuaga hali gani tunapokuwa kwenye mvua. Wanaume tukiwa kwenye mvua sisi ndo zile nani homoni zinakuwa zinapanda milima. Umeona? Zinapopanda milima ndo tunawatafuta mabarafu kama nyinyi. Kwa kipindi hichi ndo kipindi cha biashara. Sema tu wateja, inawezekana siku nyingine hata unapouza nyanya, nyanya muda mwingine inatoka, muda mwingine haitoki. Leo muda bado haujafika Shunu. Choma ndani. Nikiona biashara ngumu nitakuja kuibaluza mwenyewe. Kidogo mkiingiza.
Hamna. Baby, kama unaona hali ya hewa ndio hivi. Wanaume ndo wanatafutaji. Sasa kama mtu yuko ndani ana kiasi kidogo cha pesa, si tunamuingiza tu ndani jamani.
Basi sawa, nitapokea, itabidi tufanye hivyo. Mtu hataki jana 3500, 2500, ili mradi tu nitawa sana kusikiza shunu wangu. Choma ndani, endelea kuwasubiri na mimi naendelea kusubiria hapa getini hapa. Unaweza katokea. Kuimaliza muda.
Haya bwana, mimi nasubiri.
Haya poa, ukiona muda umezidi nitakuja kuingia mwenyewe. Hivi chuma yangu kweli mimi hakukosa mteja ama vipi? Mimi mpaka muda wa kupiga 5000 kweli? Alafu kweli hii niseme nihamishe biashara hii niende kwa kila chini Matombo kule Mtamba niende Kisanzala. Mtoto huyo avyokuwa mweupe ambe mimi nitakuja kupiga biashara kubwa mno sana. Kila mtu kobelo kobelo kobelo. Au nichape mwenyewe leo. Wanisubirie kwanza.
Nilijaribu kupenda kwa dhati, lakini moyo wangu ukageuka shamba, kilimo cha maumivu, kilimo cha machozi. Nimebaki na majeraha yasiyopona. Nimehangaika, nimeumia, nimepigwa na mawimbi ya dunia. Nilimpenda akanisaliti, nikaamini, nikadanganywa. Machozi yangu yanadondoka, nalia kimoyo moyo.
Sasa sikiliza, labda tu nikwambie mume. Wewe sikutuma na mimi nakutuma. Nenda kamwambie hivi, siko tayari kumsikiliza kwa lolote lile.
Ee Mungu nisaidie, nimechoka kulia usiku na mchana. Nipe nguvu, nisikate tamaa. Maisha na mapenzi yamenitesa sana, machozi yangu yanadondoka, nalia kimoyo moyo, maisha yananibana.
Dada yangu, nimekutafuta sana, nimejaribu sana kuuliza unapoishi. Kwa bahati nzuri nimeelekezwa kwako. Nimekuwa nikikuona sana kwa wifi yangu, unakuja unampatia pesa, lakini tuachane na hayo. Kikubwa kilichonileta hapa, nahisi wewe unaweza ukanisaidia. Kuna siku wifi yangu aliniagiza nikatoe pesa, lakini kwa bahati mbaya ile pesa nilitapeliwa, na baada ya kwenda kumwambia wifi yangu kilichonitokea, akawa mkali sana kwangu, yaani hataki kuelewa chochote. Kwa mi nikafikiria nije kwako, maana nimekuwa nikikuona pale unamletea pesa, mnaongea masuala ya biashara. Kwa sikuwaelewa kwa siku ile, lakini lazima unaweza ukanisaidia. Mimi nilikuwa naomba labda hicho unachofanya labda na mimi unielekeze nifanye hivyo, niweze kumlipa wifi yangu, maana hanielewi, yaani amenichinchia kabisa.
Kwanza pole sana kwa changamoto ambayo imekukuta, ila pia hongera kwa sababu mwanamke inabidi uchangamke kidogo. Hapa karibu umefika na nimekusikiliza, nimekuelewa. Ila tu kiufupi kitu ambacho kifahamu. Mimi Safina sio dada yangu. Safina ni mdada ambaye tumekutana tu hapa mjini kienyeji, akaweza kunisaidia. Nilikuwa sina pa kwenda. Akanambia na chumba chake ndio hichi ninachokaa. Ila chumba chake hichi dada yangu, ninachokipata kwa siku lazima nimpelekee. Na biashara yangu sasa, mimi najiuza. Lakini sasa dada, hapa napokaa, mwanaume akija hapa akinipa 5,000 nampelekea 3,000. Akinipa 10,000 mama, nampelekea 3,000. Akinipa 50,000 nampelekea 5,000. Akinipa 100,000 nampelekea 10,000. Ndio maisha yangu. Ila pia sishangai sana kwa yale yaliyokukuta. Mimi naamini wewe ni binti mzuri. Ukiingia kwenye biashara ambayo unaifanya, mwezi wako mmoja tu ushamlipa hiyo pesa. Mbona ni pesa ndogo sana uliotapeliwa? Mimi nikajua labda ni kitu kikubwa mpaka umenyongea hivyo. Wewe ni mwanamke, mwanamke hamna kinachomshinda kwenye haya maisha sasa hivi. Tena maisha haya ya daa haya. Ukipita kona hii hapo umeshaitwa, ukipita kona ile pale umeshaitwa. Na mtoto ulivyokuwa chocolate color unaita, hebu simama kwanza. Sasa je, yani mtaji unao kabisa. Huna haja hata kwenda Mloganzila ndugu yangu, mtaji unao. Na ili usikosane na yule dada, na kushauri tu ndugu yangu, kwenye masuala ya pesa utakosana naye. Na kwenye haya masuala ya pesa utapatana naye. Yaani kwenye mdomo yuko poa. Maana kuna mdada alikuwa anaishi hapa. Ndugu yangu alikuwa anamletea uswahili kwenye pesa, nakwambia alichomfanyia. Tumeenda nyumbani kwake, tumebeba TV, tumebeba sofa, vya kumsombea tumemsombea. Kwa mimi nakupenda sana, ndio maana nakwambia. Yule dada kwenye pesa ukimchanja damu yake hivi inatokea pesa. Kwa hiyo mimi nakushauri tu, kama unaweza kuingia kwenye biashara ingia. Si tumeelewana? Na usijali, nitakupatia masponsa wangu ninao wazee kibao, wa baba wanaojielewa wenye magari yao wenye pesa zao. Nitakupatia wawili uanze nao. Kwanza ulivyokuwa mzuri shape ilapo hips mama zinaita. Wiki mbili tu. Ila ni wewe tu na akili yako.
Namba moja amekinukisha huko. Kwa hapa mchongo upoje? Hapa tunaenda ground, tunaenda kukinukisha na sisi. Eh?
Ndiyo, huruma sio malezi, hamna kuwachekea.
Unajua 45 atuchekelei maovu, si minuno tumesikia wazee.
Ndiyo.
Umesikia? Baridi. Mimi naenda hapo mtaa kati hapo. Basi gonga gwala basi.
Konde Boy, aka Gaddafi la Bongo, vipi ndugu yangu 45 namba kubwa?
Safi nagoje.
Nashukuru sana ndugu yangu. Ndugu zangu kwanza ongeleni sana. Namba yenu kubwa. Juzi nilienda huko kwa Madiba huko South Africa, nimeikuta namba yenu inatamba vibaya mno. Nikasema kweli 45 hii ni namba kubwa ambayo haiwezi kagawanyika wala haiwezi ikafanya chochote. Ndugu yangu, ni ya kukusimamisha hapa kujua maendeleo jinsi dharau aliyowaletea hii namba moja kama moja. Mmefikia wapi hivi?
Sikilize kuelekeze mwanangu. Moja kwa moja ameleta madharau, si ndio? Na watoto lazima tuwaonyeshe kabisa kwamba 45 ndio namba kubwa. Tangu makoloni, tangu baba zao hapo katikati wanakuwa. Hasa tutajuza wanakuja hivi wanaleta makuzi, si ndio? Oa. Oa. Si hatuchekelei. Wala si hatuchekeshi. 45 ndio kikosi. Hivi siku za usoni tutakuja kuonyesha makucha yetu kwamba sisi ni akina nani. Si unanielewa?
Basi sawa, mimi nilitaka tu nijue maendeleo yenu, maana haiwezekani eti namba moja kama moja itikise 45. Hiki kitu kiukweli hata mimi kiliniweka kwenye mastajabisho. Basi sawa, mimi maendeleo yenu kama mazuri, hiyo inaambiwa wakiujua huu 45 na ujua huu. Hiyo pambe hiyo ndugu yangu. Basi sawa, mimi Tena niende kutembea tembea nione kwamba 45 mshaanza kuchafua mji.
Hawa watoto lazima tuwanyooshe. Tunawakanda, tunawafinya, tunawaponda. Yaani lazima itafutika tu kwa sababu sisi wenyewe tunajijua kabisa kwamba batani ya kina nani, si ndio? Moja kama moja amekuja juzi. Wanaanzisha vikundi vyao vidogo vidogo, wanakusanyana kama watoto wataka kacheze, tunawaona. Afu dakika za mwisho wanakuja wanaleta makuzi, wakati wanajua kabisa kwamba sisi ndio mabraza zao, si ndio? Tunawanyoosha kila kitu. Ile taarifa itakuwa ndogo. Tunakutana hapo ground. Hizi taarifa lazima zifike hadi kwenye media. Si unaelewa? Mimi nafutika hivi mdogo wangu. Ila habari ndio hiyo.
Sawa ndugu yangu, mimi nitaka nijue namba 45 vipi, washaanza cheche, wameanza kuwasha. Mimi naelekea hivi, natembea tembea.
Ah, unyama.
Haya bana, haina shida mjomba. Sasa hawa ground ndio wanafuata nini tena? Wakati mimi mwenyewe nimeongea vile tu, lakini sio kweli. Mimi niongea vile mradi nijiokoe. Sasa mbona kama nimegonganisha namba ambazo hazina ugomvi, na vipi kija kujulikana Kobelo mimi ndo chanzo? Bwana we, kwanza wanaacha kuendekeza maisha, wanagombania namba. Namba 1, 45. Sina faida gani? Mkija na wapiga kidako mkingisa wote mnakaa kudadadeki ududu tu.
Shida.
Tifa, mimi najua unipendi na najua hutaki kuniona kwenye macho yako. Lakini mimi nimekuja hapa na jambo moja nataka nikwambie kwamba siku za usoni, kama sio kesho nadhani kesho kutwa, tutakuwa tumeenda kwenye pambano kwa ajili ya hizi namba zetu 1 kama 1 na 45 ambao umetuletea dharau. Lakini nikasema hamna shida, nije nikupe tu taarifa moja ambayo unatakiwa kuijua. Endapo kama nikaenda kwenye pambano na nikapambana, na pambano mwisho wa siku sio kitu cha kutegemea matarajio kwamba utashinda au utashindwa, kwa sababu watu unaenda kupambana nao ni watu ambao na wenyewe pia wamejiandaa, kwa sababu hili pambano la kwetu lina mihadi, tushakubaliana. Kwa hiyo jinsi ambavyo sisi tunajiandaa ndio jinsi ambavyo nao pia wanajiandaa. Sisemi moja kwa moja kwamba nitashindwa, lakini pia nikakuthibitishia kwamba nitashinda. Ila unachotakiwa wewe kujua ni kitu kimoja tu, kwamba mimi nakupenda sana. Na nishapaga, iwe mvua iwe jua, niwe mzima au nimekufa, kuhakikisha tu kwamba nakupambania na kuhakikisha kwamba unapata furaha. Na nachokuomba Tifa, endapo kama nikaenda huko na kikatokea chochote kibaya kwangu, basi naomba pia na wewe ujue unatakiwa kunipambania nikiwa mzima au nimekufa. Sijui kama linawezekana hilo kwako, lakini mimi kwanza nikwambie tu kwamba naweza nikaenda na nisirudi.
Unajua Baisa, unachekesha sana. Yaani umetoka huko ulipotoka, umekuja kuniambia mimi habari za pambano. Sasa mimi ile pambano lako mimi inanihusu nini? Eh? Mimi ile pambano lako hata linishughulishi. Sawa. Si uende huko kwenye ile pambano lako. Ikiwezekana huko ukapigane wakupige ufe kabisa. Yaani upotelee huko huko. Ili niepukane na usumbufu. Nishakwambia mara ngapi Baisa mimi sikupendi. Mbona nimekuacha na maisha yako? Mbona mimi sikufuatilii? Eh? Wewe kitu gani ambacho unachoking'ang'ania kwangu? Yaani ile pambano lako ile ambalo unaenda kupigana huko, ikiwezekana hayo macho yako wakutoboe toboe kabisa. Mimi furaha yangu pale kwenu nione maturubai. Tena kama yakiwa hayatoshi, mengine nitatoka nayo nyumbani kwetu, nitakuja kuongezea pale. Na hisi utakuwa umenielewa.
Nilimpa moyo wangu wote bila shaka, aliniapia kwa jina la milele, lakini mwishowe nikabaki na maumivu kama mzigo mgongoni, siwezi kubeba. Machozi yangu yanadondoka, nalia kimoyo moyo, maisha yananibana, nitaishije?
Wewe Epi sasa utakuwa ameenda wapi jamani? Mimi nimekuja hapa ili nimpe hizo taarifa. Lakini cha kushangaza hata hayupo. Yaani bora hata ningekuja na simu, ningempigia Epi amkataze kakake asiende huko. Sasa itakuwaje? Wasije wakamuua tu bure. Yaani hiyo ndio hofu yangu mimi. Sasa sijui hata nitafanyaje.
Nzuri. Luta, huyu ni nani?
Tutaongea baadaye man.
Tutaongea baadaye. Yaani nakuuliza sasa hivi, unaniambia tutaongea baadaye. Nimekuuliza huyu ni nani?
Ndio maana nimekwambia tutaongea baadaye.
Luta, huyu ni nani?
Mke mwenzio.
Nilitoa kwako kwa moyo wote, nikakupenda bila mipaka, lakini upendo ukawa sumu, nalia gizani, siwezi kulala. Umeniumiza, umeniponda, umevunja roho yangu vipande. Nilikuwa mke, sasa najiona mama mgeni. Nyumbani kwangu si salama tena. Maumivu ya penzi yananiua, machozi yamenichoma,